Sasa siku moja tena huko kwa wametoka wamekaa pembeni, mimi nikaanza sasa, hapo nguvu ikanijia, nikaanza kuomba pale. Sikupata kuomba kwa sauti kuu, sijajua walikuwa wanajadili mpango gani. Sasa pale nikawa nasikia huyu tumpeleke, sijui nipeleke sehemu gani, kwa sababu sijui hiyo hatua ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza, sijui ni hatua gani, kwa sababu na wao wana ngazi pale. Mimi nikaanza kuomba, kasema Mungu, ni wewe uliyeniteua, wewe unashinda zaidi ya kushinda. Kasema kwamba tazama, ulisema Bwana kwamba ya kale yamekwisha, sasa yaja mapya, na wewe ni mwenye kurejea, umekufa pale msalabani kwa ajili ya kurejesha nafsi za watu. Uzima una mimi, naomba nitoe katika shida hii, nitoe sehemu hii, nitoe kwenye mapango. Niliomba maombi ya nguvu, japo si ya kutoa sauti. Nilijikuta yani sasa yale maumivu yameanza kurudi, yale maumivu yameanza kurudi. Ghafla nikajikuta niko kitandani. Ni kitu ambacho kilinishangaza, na nilijikuta niko pale kitandani, maumivu yamerudi pale pale, lakini nilikokuwa nimekaa karibia mwezi mmoja kule, ile nikajikuta sasa huku tena maumivu yako pale pale, na wakati kule nilikuwa nahisi njaa, na huku maumivu nilianza kuyasikia hivyo hivyo, ikabidi hali imebadilika sana sana sana. Ikabidi kumpigia yule daktari wa Bugando, kapigiwa simu, akaja yeye mwenyewe kabisa, kaja mwenyewe hadi nyumbani. Alivyofika alitoa vipimo, makompyuta nini, alitoa vifaa vingi sana, nikupima cha wala cha tumbo wala nini, ila nilitumia vidole. Nilivyoweka pale vidole yale makompyuta yale, alivyoangalia yeye ndo aliwamaliza kabisa wazazi wangu, yeye ndo alisababisha kuingia kwenye hofu kubwa. Kweli akasema hali ya huyu kijana ni mbaya sana, kwa figo kabisa ndo hamna kama alivyosema bandama, yani ini limeharibika kabisa. Akasema sijui kuna mishipa ya moyo imepanuka. Unaona, walipewa siku mbili. Mimi nikawa nasikia walipewa siku mbili za kuwepo mimi, siku ya tatu sitakuwepo, yani siku ya tatu ni ya kufa.
Huyo ni daktari anazungumza.
Ya
Mm.
alikuwa anazungumza akiwaambia kwamba jamani, cha kufanya nauli tulimtumia, alitumiwa nauli akaja hapo kurudi, alipewa 120,000 kama sikosei hivi. Ya mama hapo alianguka na pressure, alizimia. Baba yeye walimbeba akamtoa kwa majibu yale yaliyotolewa pale. Siku mbili, ya tatu sitokuwepo. Mimi na mimi nilijikaza, japo kulia, yani mimi nimelia, macho yalikuwa yani sijui nimekakaa kimsukule vile, naona nimekakaa kimsukule, yani siko vizuri, kwamba niko vibaya vibaya.
Mm.
Daktari alisema ili kunisaidia waliombwa 1,000,000 ndani ya masaa 24 aanze tiba. Ndugu mtangazaji, walichemka, waipate wapi 1,000,000? Walipate wapi? Na hapo sasa kumbuka, kila kitu tumeuza, kila kitu tumeuza. Tulikuwa na ujenzi wa nyumba yetu ikawa imestop.
Yani ilifikia hatua hata ya kwamba angalau hata ile nyumba na ule uwanja na boma lake wauze, lakini na Mungu akaweka uzito pale. Kitu cha kwanza wakaambiwa natakiwa nifanyiwe operation. Operation, ndugu zangu walikubali kusaini, ila kwangu ndo ilikuwa changamoto. Wakasaini kwenye hela sasa ile 1,000,000 ikawa imekosekana, kila namna ikawa imekosekana, kila namna ikawa imekosekana. Daktari akawa amefungasha vitu vyake kurudi Mwanza.
Huyo ni daktari wa private au alikuwa ni daktari kabisa wa government ambaye?
Sasa sijajua kwa sababu pale nimeenda Bugando sikumuona huyu alikuwa ni mwingine, na huyu tena aliyekuja ni mwingine. Sasa sikujua kwa sababu kwa hali yangu hali yangu ilivyokuwa sikujua kwamba ni wa private ama ni wa namna gani.
Okay.
Naona akawa amefungasha vitu vyake akarudi. Alivyorudi, alivyoenda, kazi kabaki kwa ndugu. Kwa hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni ya shida, ilikuwa ni ya tabu sana. Nimeendelea kukaa hivyo hivyo siku ya kwanza, siku ya pili kama walivyosema, hali yangu ilibadilika. Nikabebwa kwenye gari pelekwa government. Nilivyofika pale hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa operation.
Unahisi hali ilibadilika kwa sababu ya hofu ambayo uliambiwa kabla, au unahisi ilibadilika tu kwa sababu ndio ilikuwa ni tatizo lako?
Yani pale mimi kwa mimi nilihisi kwamba labda ni kulingana labda kwa hali niliyokuwa nimeambiwa, labda sasa vile vitu ni kwamba labda kuhusu ini labda ndo imeharibika kabisa ama vipi. Yani kwa pale ndio nilishindwa kuelewa.
Kwa tuseme hofu yako zaidi ulihisi kwamba kwa namna ambavyo alieleza kwamba baada ya siku 3 hapata kuwa na mtu utakuwa umekufa. Kwa hiyo ile hofu ikaongezeka, ikaongeza tatizo jingine.
Ikaongeza tatizo jingine, ndivyo ilivyokuwa. Na tulivyofika pale kufanywa operation kama ilivyo kwamba lazima wasaini pale, wakaanza kusaini kwa sababu mama hakuwepo sasa, na mama aligoma kufika hospitalini kwa sababu amekata tamaa na majibu yale ya daktari si kwamba huyu sasa ndo ameenda kabisa mazima, kama vile nimeenda kuhifadhi tu, wameenda kunihifadhi mochwari.
Okay.
Na kwa hiyo akawa amegaidi, hakuweza kufika. Kilichonisaidia kwamba mama hakuweza kufika, sikuweza kufanyiwa operation kwa sababu ilihitajika na mama, japo wengine walikubali, ila mama aligoma. Ndio maana nasema kwamba Mungu anakuwa na makusudi anapoweka uzito kwa mtu ili kuweza kujifunza. Pale government hapakuwa na kazi nyingine tofauti na operation. Nilipelekwa kwenye odi nikalazwa. Nimelazwa, mdogo wangu huyu tulikuwa naye amehangaika sana, wamelala chini hivyo hivyo, wanapata shida, tunakaa nao tu hivyo hivyo, wanalia, ile ilibidi wavumilie. Tumekaa tena pale government hivyo hivyo, hakuna dawa yoyote, hakuna dawa yoyote. Nimewekwa tu pale ni kuongezwa damu na maji, damu na maji. Hela ndugu mtazamaji ilikuwa ni hamna, ila kwa msaada wa watu waliweza kutusaidia tena na pale nikaongezwa maji, nikaongezwa damu. Tumekaa pale wiki mbili, tukatoka wiki ya pili tulitoka siku ya Ijumaa, tukawa tumetoka pale, tukawa tumerudi nyumbani. Kweli sasa hapo ilifikia hatua kali. Hali yangu kweli ilikuwa ni mbaya. Nilikuwa natumia maji, kuna Hemovit ya zile za kuongeza ongeza damu zile na vidonge mbalimbali, kwa haisaidii. Unaona? Ilikuwa haisaidii.
Walifikia hatua ya kuleta waganga sasa. Yaani hakuna kitu ambacho kilikuwa kipandi kama kumuona mganga. Na kama pale unakumbuka ndugu mtangazaji kwamba nilikwambia kwamba kuna dawa ambazo zilikuwa hazipandi, japo wananipatia lakini haziingii tumboni. Kila wafanyalo dawa zote nazitapika. Ilifikia hatua baba akakata tamaa kuniona, kuwa ananiangalia kwa hali niliyokuwa nayo. Baba aliondoka kutoka Kahama kwenda Bariadi kabisa. Tukabaki na mama. Mama sasa ikawa ni wakukaa na watu. Wakukaa na watu. Nimekaa hivyo hivyo, hakuna mchungaji aliyefika pale. Hakuna. Watu wanaofika pale wanashika vichwa. Wanasema jamani, watu hawana huruma. Ni maneno tu walikuwa wanasema, watu hawana huruma, watu hawana huruma. Tukasema kumbuka hata Ayubu mke wake alisubutu kumwambia kwamba amsaliti Mungu wake. Kwa hata mimi kulikuwa labda huenda kuna vishawishi ambavyo vingenishawishi ili nimsaliti Mungu, ili niingie kwa waganga. Nilikuwa unaweza kukata tamaa ukasema ndio maana watu wengi unaweza kutoka kwa mchungaji ambaye Mungu labda amekusudia, unakimbia kwa nabii fulani. Na washangaa sana watu. Sikufanikiwa kwenda kutamani, japo nilikuwa naangalia TV kwamba kuna watu sehemu fulani, kuna nabii anafanya hivi. Hapana, sikuweza kukimbilia hilo. Ile mimi nilichokuwa nataka, kwa nini Mungu nianze kukimbia kule? Kwani Mungu anioni hapa? Mungu ananiona. Ila kikubwa ni nini? Ni kumwomba. Sababu Mungu akasema kwamba ombeni lolote mtakalo nami nitalifanya. Ya nini mimi Mungu nikimbie kule kwa mtu mwingine, nianze kutumia nauli? Nianze kutumia nauli, niende kugharamika na pesa sina. Akasema Mungu ataniona. Hivi Ayubu nani, ni daktari gani aliyeenda kumtibu Ayubu? Aliyeweza kumsaidia Ayubu? Ndugu zake walimkana. Kwa mimi nikajifunza kwamba Mungu hapa lazima anafanya kitu, anatengeneza njia yake, na lazima kusudi la Mungu litimie. Nimekaa hivyo, mama akawa yuko yeye mwenyewe na anakaa na watu, na mimi niko kama mimi. Niko kwenye chumba changu, nimewekwa, yani utafikiri store ya mbwa. Ni wamenipaki mle. Watu kuja kuniona inakuwa ni kwa bahati, kwa sababu wengine wanaambiwa kwamba TB inaambukizwa nini, ana ugonjwa wa homa ya ini, ana ugonjwa wa ini, yule hamna. Yule hakuna. Watu walikuwa wanasema hakuna mtu anayeweza kupona akiwa na ugonjwa wa ini. Figo zikiharibika, hakuna mtu, watu walikuwa wanasema hakuna, watu wengi wamekufa, figo zimeharibika, bandama zimeharibika. Na mimi ndivyo vipimo vilivyokuwa vinasema kwamba bandama imeharibika, figo limeharibika, ini limeharibika, afu nina homa ya ini. Sasa nikasema jamani,
Na wakati huo ambapo wamethibitisha kwamba una TB, walikupa dawa za kuanza kumeza zile za wagonjwa wa TB?
kuna dawa ambazo nilipewa, walinipatia. Sasa walinipatia ndani ya sijui ilikuwa ni miezi sijui miezi 6.
Ni miezi 6.
Ya, miezi 6 nimetumia, hakuna. Sasa kama TB gani isiyotibika kama nimetumia dozi? Hamna lolote. Hamna. Nimetumia mno wewe, nimetumia mno. Ni hamna. Lakini nimetulia, nimekaa, nikatulia, nikakata tamaa, kuna dawa yoyote. Nikawa namsihi Mungu, nikawa namuomba Mungu, mimi kama mimi. Nikawa namuomba Mungu. Nikasema Mungu, naomba unisaidie. Kama umeniweka hapa kwa ajili ya kazi yako, naomba uniponye hii ili nikutumikie. Na napenda kukwambia ndugu mtazamaji kwamba unayeniangalia hapa, ni kweli kwa yale yote ninayoeleza kwamba kila kitu kilikuwa kimeharibika na ndivyo ilivyokuwa. Ini ilikuwa limeharibika, figo zilikuwa zimeharibika, bandama ilikuwa imeharibika, yaani ilikuwa vibaya mno. Lakini kwa neema ya Mungu ndio leo hapa niko kwa ajili ya kukupa wewe tumaini. Umesikia Shuhuda nyingi sana, lakini napenda usikie leo hii kwamba Mungu yupo. Mungu yupo na amenitendea mambo makubwa sana. Haya ninayoweza kuyaelezea leo, kwa sababu Mungu asingenitendea nisingeelezea leo hivi. Ni kwa neema yake, na nitazidi kuyaelezea zaidi ya haya, kwa sababu kama Mungu ameniweka, ana kusudi ambalo amenitazamisha juu yangu. Na napenda kama kusudi la kuniwezesha Mungu kunitazamisha ili kupona ni kusudi upone na wewe. Haijalishi kuna magonjwa gani ambayo yanakusumbua, haijalishi, kikubwa ni kujijengea imani imara. Woga, mashaka, wasiwasi, hofu inatakiwa iondoke. Ninachotaka kukusihi ndugu mtazamaji ni kwamba inatakiwa usimame. Mimi ilifikia hata ndugu zangu walinikimbia, nikabaki mimi kama mimi, lakini kumbe Mungu yupo. Hata Ayubu ndugu zake walimkana, lakini alibaki yeye na Mungu wake. Ndugu, nimekaa hivyo, siku moja nimekaa ndani, nikasikia mtu anabisha hodi, akafunguliwa, akaja kuniona, na alikuwa ni mchungaji wangu. Alikuwa ni mchungaji wangu. Sasa
Mchungaji ambaye alikuwa anahudumu na wewe huko Manyara au mchungaji?
ni mchungaji wa hapa Kahama sasa.
Okay, sawa.
Ya, ni mchungaji wa hapa Kahama. Akaniangalia, akaanza kuniuliza imekuwaje. Na hapo ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji ni kwamba nina karibia miaka miwili ndo akaje sasa kuniangalia. Na nasikia hapo nimehangaika sana, ni karibu ila kuniona ni hamna.
Wakati huo anakuja kukutazama, imepita miaka miwili akiwa anajua kabisa
Miwili, 19, 20, 10 ya mwaka mmoja, ilikuwa ni 19, mwaka mmoja na miezi, ya ilikuwa ni 19, mwaka mmoja na miezi, akaja kuniona.
hakuja kwa maana ya kwamba alikuwa hana taarifa au taarifa alikuwa nazo
Taarifa alikuwa nazo kwa sababu kuna watu walikuwa wanajua ni wengi sana. Wengi sana walikuwa wanajua kwamba fulani ni mgonjwa. Watu wengi sana, ila hakuweza kufika. Sijui ndo kwamba labda alikuwa na ubize, sijajua. Ila mimi nilikuwa nasema kwamba basi alivyofika kweli nilimkaribisha, akakaa, akanihoji, nikamueleza ilivyokuwa. Nikamwambia ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mawazo ya mchungaji, kwa kuniangalia hali, aliniambia kwamba wewe, naomba uniambie ukweli, wewe utakuwa ulifanya uzinzi kule.
hapo hapo. Kwa mtazamaji, kwa sababu nakumbuka mwanzo uliweza kueleza ukasema kwamba kuna mchungaji alikuja akakuongoza sala ya toba. Sasa mchungaji huyo ndo yule yule ambaye amekuja kwa kipindi hicho au ni mchungaji mwingine?
Yeah. Okay. Yule mchungaji aliyekuja kunisalisha kwenye toba ni mwingine, na sio wa kanisa lililokuwa nalitumikia mimi, ni wa sehemu nyingine kabisa.
Ni mwingine. Na huyu pia leo
Aliletwa na mshirika ambaye ni ndugu yangu kwamba twende, kuna mgonjwa ambaye yule alikuwa ni shemeji yangu. Kwa akamleta yule mchungaji kwa ajili ya kunisalisha toba ya kwamba mimi nife nikiwa nimesamehewa dhambi. Kumbe sivyo alivyokuwa amepanga Mungu.
Aha, na huyu aliyokuja mwingine ndo alikuwa mchungaji wako.
Huyu ndo aliyekuwa mchungaji wangu. Naona. Kafika pale akaniuliza kwamba nilivyomueleza, akasema kwamba wewe umefanya uzinzi. Kajiuliza, sasa kama nimefanya uzinzi, nikamwambia mchungaji hapana. Aidha kuna mabinti, kuna kabinti labda kuna kabinti ambako ulikuwa umekuwa nako na kimahusiano. Nikamwambia hapana. Sijawahi. Sijawahi kabisa. Tena nilimwambia uwazi kabisa, tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kukutana na binti. Sijawahi kufanya tendo la mapenzi na mtu yeyote. Sijawahi kabisa. Na ni kweli nilikuwa sijawahi. Mchungaji alikataa. Kaniambia hii hali haiwezi kukukuta hivi hivi. Naomba ukisema ukweli. Aliniforce, yani alitaka nizungumze, sijui nielezee uongo, lakini ndivyo nilivyokuwa na ule uhalisia, ndivyo nilivyokuwa namwambia kwamba mimi kweli sijawahi fanya hivyo.
Kwa hiyo akawa anang'ang'ana kwamba umefanya dhambi,
Ya, nimefanya dhambi ndo hiyo hali.
ndio maana umepigwa.
Yani kama sijui nimelogwa vile kwamba labda yule. Mimi hapo nilijiuliza kwanza, kwa nini mchungaji amesubutu kuniambia hivi?
Au yeye kila jaribu linalokuja kwa mtu kama ulivyosema kwamba au anaashiria kwamba labda mimi nimetenda dhambi. Lakini kumbe kuna jaribu ambalo linaweza kuja kwa mtu kwa ajili ya kumuimarisha. Kwa hivi isingekuwa Ayubu kupitia ile changamoto tungejifunza nini? Kumbe Mungu anatengeneza kitu kwa mtu kilicho chenye ushuhuda mzito ili kusudi ili na watu wengine wapitie kujifunza kupitia pito au changamoto. Naona kweli mchungaji, mimi nilimwambia hapana. Yeye alilazimu hivyo, akasema kwamba tubu, kwa sababu najifunza kwamba mtii aliye kiongozi wako. Nikatii, akasema basi, alifanyia sala ya toba, nikatubu. Baada ya hapo hakuwa na mengi, akasema basi mimi nimekuja kukuona. Basi mimi kwa zile hela ambazo walikuwa wananipatia watu za msaada kunisaidia, nitoa kama 5,000 hivi.
Ukampa mchungaji.
Ya.
Kwa ajili ya nini wakati wewe mwenyewe ulikuwa katika hali ya uhitaji?
Kwa mimi, kwa sababu mimi nilifurahi kwanza hata kumuona, kwa sababu hata ni siku nyingi ambayo amesikia kwamba mimi naumwa, kwa nini asingekuja kunisalimia? Na nikasema kwamba mimi nilimpa ile, nikamwambia kwamba kupitia sadaka hii naomba mkanifanyie maombi.
Na baada ya kuwa umempa sadaka hiyo, alirudi au kuja kukupa tumaini jipya, kukufariji wewe na kanisa?
Hata leo ndugu mtangazaji, sikuwahi kumuona. Yaani alivyochukua ile hela akaenda, hakurudi. Hadi leo hivi ninavyotoa ushuhuda, sikuona tena hata jicho lake au mguu wake.
Alishawahi kujua kama umepona au mliwahi kuonana hata kwa mbali?
Tumeonana hivi karibuni, alishangaa. Alishangaa sana. Na ameshangaa na kuniogopa. Yaani ameshangaa na kuniogopa. Mimi nikasema labda Mungu anaweza kafanya kitu kwa mtu akaweka uzito wa kutisha. Sababu Mungu anasema kwamba, soma katika kitabu cha Malaki kwamba nitakukuza katika mataifa na mataifa yatakuita heri. Sijajua kwamba Mungu amenikuza kwa namna gani kupitia yeye au kupitia alivyo kwa maneno yake aliyokuwa ananihukumu mimi, lakini Mungu akathibitisha, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Wewe mwanadamu anaweza kumhukumu mwenzake, lakini Mungu akakumbuka rehema na akamrehemu na akamsamehe kabisa. Na kuna kujiona wewe kuwa umepanda, unaona, kuna kujiona kumbe wewe umepanda ukajiona kwamba wewe ni mtakatifu. Kwa yule uliye kuna mhukumu akaja akapandishwa, wewe ukashuka. Hiyo ipo kweli. Ndugu mtazamaji na ndugu yangu mtangazaji, ni kwamba niliendelea kukaa hivyo kwa hali ili, kwa maumivu niliyokuwa nayo hayo hayo, na ndugu zangu walikuwa wamekata tamaa. Hatukuweza tena kwenda hospitali kwa sababu hela hamna. Unaona, tukawa tumeendelea kupata shida, nimeendelea kupata shida hivyo hivyo, maisha hivyo hivyo ya shida ya shida. Na siku moja tena yule kijana ambaye nilikuwa namchukia akaja kufanya maombi. Kijana alifanya maombi siku mbili
Akiwa nyumbani hapo hapo au hakuondoka?
akiwa nyumbani. Alikuwa anaondoka, anafanya maombi anaondoka. Na sijui kwamba huyo kijana anaishi wapi. Alikuwa ananifanyia maombi anaenda. Na muda ule sikufanikiwa hata kuchukua namba yake. Na hata sasa huyo kijana, yani natamanigi nimuone. Unaona?
Hamkuwahi kuonana tena katika hali ya uzima?
Hatukuwahi kuonana kwa sababu mimi nilitoka, nilivyotoka hapa kama ndo nimerudi hivi karibuni. Naona sikuweza kumuona. Japo nilitamani sana angalau ningemuona, sababu alikuwa amejitoa kuliko yule ambaye nilikuwa nimemtegemea.
Alikuwa ni mchungaji au alikuwa ni mwinjilisti?
Yule kijana anahisi alikuwa ni mwinjilisti. Alikuwa ni mwinjilisti. Sikuwahi kumuona, lakini katika kuugua ndo niliwahi kumuona. Nikajifunza kwamba Mungu anaweza katoa mtu sehemu na kumleta sehemu. Unaona? Na Mungu anaweza katoa sehemu mtu ili kwenda kutibu sehemu.
Unajua hata wewe ndugu mtangazaji hapa, Mungu anaweza kukutoa hapa ukashangaa kuna nafsi za watu Uganda kule zinahangaika, ndio kawa tiba wewe. Kwa Mungu anafanya hivyo. Kwa hata mimi sikujua kwamba huyo kijana ametoka wapi, lakini nilimuona kwa wakati wa shida. Nimekaa hivyo nikawa najikakamua kwa maombi, najikakamua kwa maombi. Nikawa natamani sasa kupelekwa kwenye maombi kwenye makanisani. Nikaona kwamba sikwenda kwa yule mchungaji wangu, nilipelekwa sehemu nyingine. Nilipelekwa, kuna askofu mmoja anaitwa Askofu Ayubu. Nimeenda pale nikawa nafanyiwa maombi
Hapa hapa Kahama.
ya hapa hapa Kahama. Nikawa nafanyiwa maombi. Akawa ananifanyia maombi. Mchungaji alikuwa ni mwaminifu sana. Mwaminifu sana. Na kulikuwa na timu ya maombi nilitokea kuipenda, kulikuwa vizuri. Kwa naomba, wanaomba, nikawa napewa godoro na lala pale. Wanaomba, wakishamaliza tena maombi yao na wananibeba, wananipeleka pale, wananiombea. Nimeombewa takriban ya wiki mbili. Siku moja ananiombea napungua hewa, ananiombea napungua hewa, nimekaa hivyo hivyo. Nakumbuka mchungaji alinunua maji. Alinunua maji. Alivyonunua maji akasema, akamwambia mamangu na ndugu zangu, akamwambia kwamba asitumie maji mengine tofauti na haya. Ndugu yangu alifuata maji. Maji yalikuwa ni ya 1000 tu, hiyo lita 1.5 hiyo. Aliyaombea yale maji, ndo nilikaa nayo. Nilitumia kidogo kidogo. Nilitumia kama damu ya Yesu, yani niliyatii. Nikawa natumia yale maji, nikawa natumia yale maji, nikawa natumia yale maji. Mtumishi alisema kwamba usiaminishe udhaifu, kili uzima, udhaifu ondoa. Nikajifunza kweli, nikihisi, aliniambia ukiwa unahisi maumivu, sema sitaki maumivu kwa jina la Yesu. Ni kweli nimeendelea hivyo, nikawa nikinywa maji, nikihisi udhaifu na kemea, nikihisi udhaifu na kemea. Nimeendelea kutumia maji yalivyoisha, kweli niliendelea kupata unafuu. Kumbuka kwamba hapo sasa hakuna dawa yote ninayotumia. Nikawa najiuliza, imepita takriban mwezi mmoja sasa, daktari aliniambia kwamba nakufa nitaishi siku mbili, siku ya tatu napotea. Nitaishi siku mbili, siku ya tatu ndio siku ya kufa. Sikajiuliza mbona zimeendelea hivi hizi siku? Nikakumbuka nikasema Mungu alimpa Hezekia kwamba miaka 10 na 15. Ya. Sema au na mimi ni Mungu amekumbuka amenipa siku ama vipi? Nimeendelea kukaa hivyo. Nimekaa hivyo nikawa namsihi Mungu. Nikawa namsihi Mungu. Nikawa ni uchovu kwa sababu ilikuwa ni nauli kwenda kule kanisani. Kwa watu wanajitoa, labda anaweza kaja leo mwenye usafiri ananipeleka kanisani na kunirudisha, ananipeleka na kunirudisha. Siku nyingine mchungaji mwenyewe anajitoa hela yeye mwenyewe, anaagiza kama ni usafiri analipia yeye mwenyewe, napelekwa nyumbani. Mchungaji alinifunza namna ya kujisimamia kwenye maombi. Alinifunza namna ya kujikita kwenye maombi. Maombi ya kurejesha, maombi ya kufunga na maombi ya kuamuru. Nilitoka pale nimejifunza sana. Nikawa kanisani sasa naenda mara moja mara moja. Nikasema kwamba lazima nijisimamie mwenyewe. Hii habari sasa ya kwenda kuguswa yatosha. Nataka nijisimamie mimi mwenyewe. Nikasimama, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji unayenitazama, nilisimama mimi kama mimi. Nikasema kama Mungu anaweza kusikia na lazima atasikia.
Nilianza kuomba maombi ya kurejesha. Cha kwanza nilikuwa narejesha afya yangu na kutoa hali niliyokuwa nayo. Nikasema kama ni nguvu za mikono ya shetani imefanyika kuniweka katika tumbo hili, hili tumbo sio langu, huu mwili sio wangu, na utaka mwili wangu halisia. Nimeomba, nimevunja na kurejesha na kujenga wiki nzima. Hapo ndo nilianza kusikia mwili ahueni ahueni kidogo kidogo, nikawa napokea unafuu hivyo hivyo. Huo sasa ni hapo ni 2020 mwezi wa 6. 2020 mwezi wa 6. Nimeendelea na maombi, hakuna dawa niliyokuwa natumia, ila yule mchungaji aliyenifanyia maombi hakuwahi kufika nyumbani, alikuwa ananihitaji mimi niende kanisani, na hakuna mtumishi mwingine aliyekuwa anakuja pale nyumbani. Nakumbuka kuna siku moja walikuja wana maombi, timu ya maombi, wakanifanyia maombi kuna kanisa moja, kanisa la PRC, wakanifanyia maombi, katoka, hawakurudi tena na hao hawakurudi. Ni siku hiyo moja. Nikasema hapa ni kujisimamia mimi mwenyewe, sababu nikitaka mawazo ya watu unaweza nikaambiwa kwenda kwenye vishawishi vingine. Wengine walikuwa wanasema mpeleke kwa nabii fulani, peleka kuna nabii fulani amejitokeza, peleka kuna nabii fulani amejitokeza.
Watumishi hao
Ni watumishi wanasema kuna mtumishi fulani amekuja sehemu fulani, kuna mtumishi fulani amekuja sehemu fulani. Lakini mimi sioni umuhimu wa kwenda kwa wale. Nataka nijisimamie mwenyewe. Unajua ni imani. Nataka imani. Mimi niliweka imani kwamba Mungu anayemuita yule Mungu na mimi ninamuita Mungu. Kwa kuna kwenda kule akafanya maombi hata nisiweze pona. Kwa hiyo nimemshirikisha Mungu, nimezidi kumwomba Mungu. Huo mwezi wa 6 2020, 21 hadi 21 mwezi wa 6 tena, hali ikawa inabadilika, hali yale maumivu yakawa yanakata. Nilipata nguvu sana, nilipata nguvu sana ya maombi. Kuna watu waliokuwa wanakuja kunisalimia mimi, nikaona wamekata. Kuna wamama waliokuwa wanakuja kunisalimia, kuna wababa, kuna mabibi wazee
wakati unaumwa, walikuwa wanakuja kusalimia wakati unaumwa.
lakini walikata.
Baada ya kuanza kupata nafuu,
Baada ya kupata nguvu ya maombi, nikiwa naomba sikuwaona tena.
unahisi ni kwa sababu gani?
Hapo nilihisi kwa mimi kwa sasa nilivyokuja kupata wahueni kwamba kwa nini wale watu walikuwa wanakuja kunisalimia lakini wakakata. Akasema kumbe shetani anaweza kumtumia mtu yoyote, aidha ndugu yako, aidha jirani, aidha rafiki yako, akaja kufanya kitu. Aidha wale walikuwa ni maagenti au mawakala wa shetani. Kwa nini walikata? Na hakuna aliyekanyaga tena, hakuna. Wakawa wanakuja wapya ambao nilikuwa siwatarajii kwamba watakuja pale kwangu. Naona ndio wakawa wanakuja wale. Naona. Kwa nimeendelea hivyo na maombi. Kweli nimeendelea na maombi, nikiwa namwambia Mungu, kweli Mungu, sitokufa. Lazima nisimulie matendo yako makuu.
Mpendwa mtazamaji wa Promover TV, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amepitia mengi, lakini kuna picha ambazo utaziona kabla na baada ya Mungu kumtendea miujiza. Kama sasa hivi unavyomuona hivi, Mungu amemponya kabisa. Lakini nataka kujua labda baada ya kuwa madaktari wote wamethibitisha kwamba tatizo lako figo zimefeli, ini, bandama, kila kitu. Baada ya maombi Unasema umeponywa kupitia maombi, na uliwahi kurudi tena na kutazama kwamba je, yale matatizo yaliyosema yapo na mpaka sasa yapo, au umepona kabisa,
Yes. Okay. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba ndugu yangu mtazamaji unayetazama TV hii, ni kwamba baada ya hapo, baada ya maombi hayo, nilienda hospitalini kwenda kupima, kuhakiki. Nilivyoenda kuhakiki, vipimo vyote vilionyesha negative.
Hakuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo. Madaktari wote walikusanyika.
Oh, haleluya.
Walivyokusanyika, daktari anasema, ni yule kijana ambaye alikuwa hivi na hivi, ni huyu. Afu amebadilika, umenenepa, umekuwa na afya, ulikuwa vibaya vibaya, mwasilika sio mwasilika.
Haleluya.
Alianza kusema mambo mengi. Yaani hali ilikuwa ovyo.
Kwa hiyo wakahakiki kabisa kwamba hakuna tatizo lolote.
Walihakiki vipimo vyote vyote negative. Iwe sijui ini nini ambayo vilikuwa vimesema positive, ikawa negative, kila kitu ni negative.
Kumbe adui shetani anaweza akachezea watu, watu wakajua wana matatizo, wamefeli na wakafa kama hawana imani ya kujisimamia.
Yeah. Ni kweli. Unajua ndugu mtangazaji, ni kwamba shetani hana ushindi. Shetani anachokuja ni ile kwa hofu, kwa mashaka, kwa woga, ila hajawahi kupata nafasi ya kushinda.
Hofu.
Kwa kumbe kupitia hofu hiyo hiyo ndipo shetani anapenya na anapoteza mtu.
Amina, tumebarikiwa sana.
No.
Lakini kwenye hizi picha ambazo mtazamaji wa Promover TV ataenda kuzitazama, nimeona picha hapa, yuko mama yule, huyu ni mama mzazi ama ni nani?
Huyo ni mama mzazi ya, huyo ni baba, na huyo mwingine ni dada yangu.
Huyu mama mzazi. Okay. Basi panapo majaliwa, nataka nikuahidi mtazamaji wa Promover TV, tutafika kwao mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Daudi Emmanuel, ambapo tutafika mpaka nyumbani kwao. Utaenda kutazama nyumbani kwao, tutaongea na mama na baba na baadhi ya ndugu, hata na watu baadhi ya majirani, uweze kufika na kujua hakika Mungu amemtendea nini mtumishi huyu wa Mungu.
Ndugu unayenitazama, ndugu unayesikia matangazo haya, naomba usimame, naomba usimame. Soma sana Biblia, shika neno, ndilo litakalo kusaidia. Limeharibika, ini lilikuwa limeharibika. Mimi unayeniona huyu, vipimo vilisema nina homa ya ini. Mimi unayeniona huyu, tumbo lilikuwa limejaa maji kwa vipimo vya madaktari. Lakini mimi unayeniona huyu ndiye nataka kukujenga na kukuambia kwamba amini Mungu yupo. Amini Mungu anaweza. Na kusihi usidanganyike. Kuna wagonjwa wengi. Kuna wagonjwa wengi wana magonjwa mbalimbali. Wapo wanaonitazama hapa wameambiwa figo zao zimeharibika, waende nchi za nje wakatibiwe figo. Wameambiwa ini limeharibika, waende nchi za nje wakaondolewe ini. Watu wanajikuta wanakufa hivi hivi. Lakini nataka kukuambia ndugu mtazamaji ya kwamba hutakufa. Mtumaini Mungu ndiye atakayekusaidia. Tumaini lipo kwa Mungu, ndiye aliye mponyaji wa vitu vyote. Suluhisho ni Mungu. Mwanadamu anaweza kukwambia, mimi niliambiwa kwenda Bugando imeshindikana, nikapigiwa simu niende Muhimbili, ningefika hata Muhimbili labda isingewezekana, kwa sababu kama vitu vyote vimeshindikana, pesa ya kunifikisha kwanza kule ni hamna. Kwa nikwambia kwamba suluhisho lako ni Mungu. Usikimbilie sijui uende kwa sijui kwa nabii fulani kwa nani. Msi Mungu. Mwambie Mungu usinipite, niko hapa. Nitazame. Kikubwa ni kujipeleleza. Kikubwa ni kunyenyekea. Ukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu, atakuponya. Mungu ni mwaminifu, atakutendea kile unachokihitaji, Mungu atakitimiza. Mimi unayeniona huyu, nimepitia changamoto hizo zote nilizokueleza.
Na mimi unayeniona huyu na ni mzima kabisa sasa hivi. Kupitia maombi nimemwona Mungu akitenda miujiza kwangu. Kwa sababu mawazo ya wanadamu yalikuwa yamefikia mwisho. Mawazo ya mwanadamu yalikuwa yamefikia kikomo, lakini kwa nguvu ya Mungu ndio imenifanya kuwepo leo hii. Tumaini weka kwa Mungu. Acha Mungu amekupa muda. Wengine unakutwa kifo kinawakuta wako kwenye maovu. Mwingine anakutwa na iba. Mwingine anakutwa na wanga. Mwingine anatamani utajiri, anaingia hata kwenye Freemason. Mwingine anajikuta anaingia kwenye nguvu za giza. Ninaomba weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Kwa nini ukute uko kwenye shida? Angalia, tazama wakati zama za Nuhu, watu walikuta kwako kwenye mambo yao, lakini waliopona ni wachache. Kwa nini wapone wachache wakati wa unasikia habari za Mungu? Wapo wachungaji wengi ambao wamewekwa kwa ajili ya kukutangazia wewe habari za Mungu, lakini hutaki kusikia. Na napenda kuwasihi ndugu watazamaji, acheni kutenda uovu, twendeni tukatende mema. Tuache kutenda uovu, tukatende mema, ili Mungu aweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Maisha yetu yanabadilika katika Yesu. Naomba ndugu zangu tujisimamie katika hili, tutashinda. Katika mapito tutashinda. Napenda nitoe ushuhuda mmoja. Kuna mama mmoja alikuwa ameugua, alikuwa na ujauzito mwaka mmoja na miezi miwili. Nilienda kumfanyia maombi. Kila siku mimi nilikuwa naenda kwake. Na huyo mama siku moja alikuwa anaenda kwa waganga kwa ajili ya kuchukua dawa ili aweze kuzaa. Nini, amehangaika, wamegharimika sana, wamepoteza hela zao kwa waganga, hakupata faida yoyote. Ila siku moja anaenda kwa waganga, akakutana na ndugu zangu, akakutana na watu. Unajua Mungu anamkuza mtu. Akakutana na watu akasema, kuna mtumishi Daudi anafanya waga anawafanyia maombi watu. Kwa nini usiende? Upo wapi? Upo sehemu fulani, hebu ngoja tukupatie namba yake. Kweli yule alipewa namba, akawa mwaminifu, akarudi. Hakwenda kwa mganga. Alivyorudi na mimi nikawa mwaminifu siku hiyo hiyo nikawa nimeenda pale. Nilienda muda wa saa 1 ya usiku. Fika pale yule mama akanieleza alivyohangaika. Sema nimehangaika, dalili yoyote yani hamna. Akasema sawa. Akamwambia amini Mungu anatenda. Nilifanya maombi siku moja, nilifanya maombi ya siku 3 kwa huyo mama. Nikamwambia hivi, nabadilisha mtoto alikohamishwa na mrejesha katika hali yake. Na cha kushangaza, nilikuwa kwenye umati wa watu, lakini sauti iligoma. Niliomba kimya kimya. Hata yule niliyekuwa namfanyia maombi hakusikia. Lakini mwishoni nilipata nguvu ya kushukuru kwa sauti. Siku 3 ilikaa siku wiki moja, yule mama akaenda hospitalini. Akiwa hospitalini, mimi nikaonyeshwa yule mama amejifungua vizuri, bila operation, bila nini, na mtoto wa kiume. Jina nimemuita Daudi kama mimi jina langu. Kwa hiyo nikamuita Daudi. Siku hiyo hiyo usiku nikampigia yule mama. Nikamwambia uko wapi? Akasema niko nyumbani. Kesho naenda hospitalini. Nikasema sawa. Akaenda hospitalini. Alivyoenda hospitalini, akapimwa, dalili zikaonyesha, akaambiwa bado siku za kujifungua, akarudi nyumbani. Nilivyoenda kumtembelea sikumkuta, alienda kwa ndugu yake. Siku ya pili nikaenda sikumkuta, nikawa nashukuru. Siku ya tatu nikampigia simu, nikampa ushuhuda, nikamwambia Mungu amenionyesha we mama utajifungua mtoto wa kiume na jina lake utamuita Daudi. Kwa hiyo yule mama siku hiyo nimempigia simu, Nimempigia simu ya siku ya Ijumaa, Jumamosi akaenda hospitalini. Siku hiyo hiyo, siku ya Jumapili akajifungua, na kweli ni mtoto wa kiume. Hivyo basi, napenda kutoa ushuhuda huu kwa wachungaji kwamba mimi sikutaka chochote kwa yule mama. Alivyoniambia na alivyonipigia kweli, mtumishi, ulivyoonyeshwa ndivyo ilivyokuwa, kwamba nimejifungua mtoto wa kiume. Mume wake nilikuwa simjui, mume wake alikuwa anafanya kazi mgodini, ni mtu mwenye hela ambapo hata ningemuomba chochote angenipa. Lakini mimi sikumwambia kwamba toa sijui pesa fulani. Nilienda kushukuru pale. Nilivyoenda kushukuru, mimi nilitoa hela yangu mfukoni mimi kwa kumshukuru Mungu. Katoa hela yangu mfukoni, nikamshukuru Mungu. Kasema Mungu asante kwa kunipa maono haya na kwa kumsaidia huyu mama. Nikawaacha. Mume wake alishukuru, mume wake ni mtu mkubwa, lakini mpaka alikuwa anapiga magoti. Ndugu mtangazaji, unaweza kushangaa. Ni mtu mwenye pesa. Ananunua nani dhahabu kule mgodini. Ila nashangaa mpaka anapiga magoti anasema, mtumishi, nimehangaika, nimepoteza hela kwa waganga. Lakini mimi sikutaka kumwambia kwamba naomba na mimi. Nasema kazi ya Mungu, acha amshukuru Mungu, amtolee Mungu. Si mimi mwanadamu, bali ashukuriwe Mungu. Nikamwambia aliyefanya kazi hii ni Mungu. Nilitoka pale nikawaacha. Kweli walimtukuza Mungu na mimi nilimtukuza Mungu. Imekaa siku takriban siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikamwambia tuendeni kanisani. Sasa yule mama akawa bado hali yake sio nzuri sana, kazidi kumsihi Mungu ili amsaidie. Kweli Mungu akawa amemuonekania, akapata nguvu. Shangaa siku moja yule baba Daudi, baba wa yule kijana, kapiga simu akasema, mtumishi, nataka nipate nafasi ya kumshukuru Mungu. Sema aha, kumbe umejua. Unajua kuna vitu ambavyo tunataka tunafanya kwa kumtegesha ili na yeye ajue kwamba Mungu ametenda au hajatenda. Kweli hapo kumbe na yeye amejua kuwa Mungu ametenda. Alitoa hela. Alitoa hela ya kumshukuru Mungu. Tukapeleka kanisani, kaombewa. Na tukamkabidhi yule mtoto mbele za Mungu. Hata sasa hivi yule mtoto yuko vizuri, ana afya nzuri na anaendelea vizuri. Na wanazidi kumtukuza Mungu. Sikutaka kwamba anipe hela. Kwa hata ndugu wachungaji, naomba tufanyeni kazi ya Mungu pasipokuwa na tamaa ya faida ya kutaka kupokea kitu, ili na yule mtu ajue kwamba ametendewa, muache, atajifunza. Kuna mchungaji mmoja mimi napenda kumshukuru, waga hataki pesa za watu, hata kumforce mtu kwamba toa sadaka nini, akisema kwamba akihubiri tu somo la sadaka, mtu anaweza kuguswa moyoni, anatoa sadaka, anatoa tu. Sasa watu tumekuwa leo hii wa kufanya maombi, mtu anapokea uzima, anapokea uponyaji, tunaanza kumuomba kitu. Tusifanye hivyo, acha mtu aguswe, atoe kitu kwa kulizia. Sasa kama mimi huyu baba Daudi, mbona aliguswa yeye mwenyewe akanipigia simu kwamba nataka ni lini nikatoe shukrani kwa Mungu? Akasema twende Jumapili kamtolee Mungu shukrani. Kwa hata wachungaji na wasihi watumishi, fanyeni kazi ya Mungu pasipo kutaka mawaa, pasipo kutaka rushwa. Sasa na rushwa mpaka inaingia makanisani, mpaka mimi nashangaa. Huu ni wizi. Unaombea mtu unataka kitu. Je, kwani unakuta unamwombea mlemavu au kipofu, unamwambia atoe kitu, badala ya kwamba wewe umpe kitu na wewe unataka akupe kitu. Huoni kwamba hapo tunafanya kitu kisichokuwa halali? Kwa na wasihi ndugu zangu, na wasihi wachungaji, fanyeni kazi ya Mungu. Mimi mnaniona huyu nimepitia changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana sana. Sio kwamba sijafanyia watu, nimefanyia watu wenye kisukari, wenye magonjwa mbalimbali, nimewafanyia watu maombi, watu wengi sana. Sikutaka chochote, Ila wao wenyewe wananipigia simu kwa wakati, kwa muda wao, kwa kupokea majibu ya mahitaji yao. Wananipigia simu kwamba mchungaji, mtumishi wa Mungu Daudi, mwinjilisti Daudi, kweli Mungu ametufanyia majibu, amejibu. Tunataka tumshukuru Mungu. Wengine wanatuma kwenye simu, na mimi naenda napeleka kile walichotoa, napeleka kwa Mungu, namtolea Mungu. Na kuna hela ambayo nilitumiwa na watu, nilitembelea yatima, nilitembelea wajane, nilitembelea kuna walemavu wasiojiweza, nilienda hospitalini nikasaidia wagonjwa, sababu kuna wagonjwa wengi humo hawana misaada. Nilienda nikaitoa ile pesa nikawasaidia watu. Kwa na ndugu wachungaji, naomba tuwe na moyo wa namna hii, tusitake tamaa. Ndugu mtangazaji, mimi niko na washauri hivyo, ndugu wachungaji.
Amen. Na natamani sasa mtazamaji anayekutazama saa hii anaweza akatamani ushauri, huduma. Naomba basi utoe namba zako za simu ili akitaka kukupata aweze kukupata kwa urahisi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Najua kwamba kweli kuna mtu anayeweza kuwa na shida, anaweza kuwa na ushauri. Ni kwamba unaweza ukanipata kwa namba yangu ya simu ni 06 88 13 79 83, 0688 13 79 83. Tuma ujumbe wote, piga, na naomba namba hiyo kama utakapopata, naomba uitumie kwa kumaanisha. Najua ndugu mtangazaji, kuna wengine wanatumia tu namba ili kusudi kwa kumsumbua mtu. Naona. Kwa tuma, na vile vile kama utapendezwa kusapoti huduma hii, kwa sababu napenda kutembelea wajane, yatima, wenye shida mbalimbali, utapendezwa kuguswa aidha kwa kutuma chochote kwa ajili ya kuwezesha huduma hii, basi unaweza ukatuma kwa kupitia hiyo hiyo namba ya 0688 1379 83, na Mungu atakubariki kwa kazi hii. Barikiwa sana.
Amen. Mungu akubariki. Nyuma ya kamera ni Pastor Daudi Mundoya. Mungu akubariki. Ushuhuda huu tumeufanya katika manispaa ya Kahama.